Hiyo Tanzania, East Africa na dunia. Picha yetu inaanza na kutuonyesha binti Laura ambaye amemwokoa kijana Kelvin aliyekuwa amevamiwa na vibaka katika mitaa ya Uswazi alipopita na gari yake. Basi Kelvin anamshukuru sana na kumpatia kiasi cha fedha ambacho Laura anashukuru kwa hicho. Wanatengana na Kelvin anarudi nyumbani kwa mama yake. Mama yake anampokea kwa bashasha, lakini pia kwa shauku kubwa, kwani ni siku mbili tangu alilala pale bila kujitambua. Na hapa tunamwona Kelvin anakula chakula, lakini mama yake amekuwa na wasiwasi sana, anahitaji aonane na daktari ili aweze kuwa na uhakika kama yuko salama. Leo Kelvin anakutana na yule binti, anashangaa, mbona mara ya mwisho wakati nakutana kuwa kwenye hali hii? Wanasalimiana, wanapeana mikono, lakini pia wanaona kuna haja ya kubadilishana mawasiliano ili wazidi kuwa karibu. Anapofika nyumbani bwana Kelvin anajiuliza, lakini mwisho wa siku anaamua kupuuza. Anaona okay, ni maisha, siwezi kumpangia mtu wala siwezi kumtarajia. Basi Kelvin akiwa anatafakari anaanza kuhisi ana hisia za upendo kwa yule bibie. Leo hii wameahidiana wakutane, amekuja na mtoko wake, lakini pia anakuja hapa binti waliokuwa wameonana, wanabadilishana mawazo, lakini ghafla huyu binti anamwambia no, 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 uondoke, kuna baba yangu anakuja hapa, itakuwa sio picha nzuri. Ilikuwa ni siku ya pili ambapo Kelvin ameenda kuonana na huyu binti nyumbani kwake. Basi anatolewa na binti anapiga spray hapa ndani ili harufu isijulishe kwamba kulikuwa na mtoto wa kiume. Kelvin anapofika nyumbani anajiuliza kwa nini huyu binti hajataka tufahamiane na baba yake, lakini anaamua kupuuza na kuona labda pengine ni mapema sana. Anaingia mdingi ambaye amemfuata binti, wakiwa wanatazamana na kukaribishana hapo ndani. Kelvin anaamua kupiga simu, lakini inakuwa imefungiwa, haipo hewani, na mama yake anamwambia sasa wewe umekuwa unahitaji uoe, mimi hilo jambo sina mjadala na wewe. Basi leo hii Kelvin anakutana na huyu binti na anamwaga sumu, na bibi anasema hata mimi fikra hizo na hisia juu yako ninazo. Basi Kelvin anarudi anampa mrejesho bi mkubwa kwamba bana, ni mapema sana lakini nimeshampata binti. Mama anasema ehe, hivyo ndo unataka. Nataka uwe kama baba yako. Baba yako alikuwa sio mzembe mzembe, unaona alivyoning'oa mimi. Basi hapa tunamuona binti akiwa na mfuko wa zawadi kadha wa kadha alizozipokea kwa Kelvin. Mahusiano yanaenda vizuri, anapiga simu na kumshukuru sana kwa zawadi hizo. Lakini punde binti anasikia mlango ukiwa unagongwa na anaenda kupokea mgeni. Anaficha haraka haraka hivi vitu, hatujajua kwa nini ana wasiwasi, na movie inatuonyesha kwamba huyu alikuwa ni kama baba kwake. Basi tunaona pia ukaribu wao sio wa kawaida. Baba na mtoto kwa mila na desturi za Afrika, namna ya mapozi ambayo wanakuwa wanakaa, sio kitu tulichokizoea kwenye jamii zetu. Na cha ajabu, mzee anamwambia kula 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 koni, unatakiwa upige mswaki bibie. Bibie akiwa anajiandaa ili kufanya hilo zoezi, anaanza kwanza kwa kupakatiwa. Basi huku upande wa pili tunamuona mzee baba Kelvin anafika katika nyumba hiyo, na mzee anasisitiza, vipi sasa, piga basi mswaki, fanya mambo yetu kama tulivyozoea. Binti amekuwa ana sita, lakini anajiandaa kufanya hiyo kitu, na Kelvin anazidi kusogea palipo maeneo ya hapo. Mara pa mlango umefunguliwa, anachokiona Kelvin hajataka kuamini. Mzigo aliobeba kama zawadi unageuka kuwa mzito na unamdondoka chini. Anarudi hatua kadhaa na kufungua mlango, kwani hataki kujieleza. Binti anaitwa kwa ukali na mtu aliyeigiza kama baba, njoo hapa, kama unataka maisha yako yaendelee kuwa salama, rudi hapa. Binti hakuhofia maneno hayo, akaamua kumfuata Kelvin wake. Anajaribu kumwita na kumbembeleza kwamba sio kama unavyoona, sio kama unavyofikiri, naomba unisikilize, unaweza kunielewa. Basi Kelvin hakutaka mjadala wa namna yoyote ile. Basi leo binti bila kukoma amefika nyumbani kwa Kelvin. Kelvin anafanya usomi, anasema kwa kuwa unataka nikusikilize, kaa unieleze. Bibi anaanza kujieleza, mara nyingi, siku nyingi zimepita, nimekuwa ni mtumwa wa kingono, Nimekuwa ninaigizishwa baadhi ya maigizo ya kingono kwa sababu tu niliingia na kuhitaji msaada kwa mtu ambaye hakuwa sahihi kwangu. Mwanzo alikuwa kama baba ambaye ananisaidia, lakini baadaye akaanza kunipa masharti. Nami nikawa nashindwa tena kurudi nyuma kwa sababu nilishaanza kuzoea maisha mepesi baada ya huyu mzee kuniwezesha nyumba nayoishi na mahitaji mengine ya kila siku. Kelvin anarudi nyumbani, anamkuta binti bado amekaa za mahali pale. Wewe bado upo? Ndiyo Kevin, naomba unieleze, kwani hii ndio itakuwa mwisho wa mimi na wewe? Mbona sitaki kuamini? Basi binti akiwa anatoka nje anakutana na mama wa Kelvin. Na mama alipewa story kwamba binti huyu alinisaidia sana nilipokuwa nimevamiwa na vibaka walipotaka kunizuru, akawafukuza, wakawa ameiokoa gari yangu isipate madhara, lakini pia alipoita watu na kunihudumia nilikuwa salama. Basi mama anamfurahia, anaingia ndani, vipi, mbona tena kama una huzuni wakati ametoka binti ambaye ulinieleza kwamba ana muonekano 1 2 3 na ninategemea ni yeye. Sikiliza mama nikwambie. Kevin akampa mchapo mzima wa jinsi ilivyokuwa, na mama akamwambia hapana, unaweza ukabeba maroho ambayo huyu binti amekuwa nayo, maana hiyo sio kitu cha kawaida. Kuigiza maigizo ya namna hiyo haiwezi kuwa sawa. Basi leo Kevin anakutana tena na yule binti njiani. Oh, anamfahamu huyo. Naye binti anashangaa, kumbe unakuwepo hii mitaa. Anashangaa ni kama vile hawajakutana, wakati punde tulimuona wakiwa pamoja na Kevin. Kevin anajiuliza na kushangaa, hebu ngoja kwanza, subiri kwanza, naomba unieleze kitu kimoja. Kevin anaumiza kichwa sana na kushindwa kuelewa ni kitu gani kinaendelea. Baadaye anakuja kugundua kuwa nina haja ya kumuuliza huyu binti. Karibu karibu. Basi wanafika hapo, anaanza kumueleza, hivi umesema mara ya kwanza mimi na wewe tulikutana wapi? Si tulikutana na wewe siku ile ulipokuwa unaenda benki. Jamaa anajiuliza, kumbe inawezekana binti niliyekuwa namzania siye. Anarudi tena kitaa huku Uswahilini, anakutana tena na binti Laura ambaye alimsaidia katika mapito yake. Njoo sikiliza, kama ni kukufidia kuhusiana na muda na biashara yako, mimi nitafanya hivyo. Laura anasema okay. Basi wanakaa na kupiga stori. Unajua bana, kuna mtu kama unavyojiona ndivyo alivyo yeye. Sijataka kuamini, lakini hii kitu imenishangaza sana. Binti anafika na kushangaa sana na kupendezwa na mahali palivyo pazuri. Basi wanaanza kupata kinywaji cha wine. Bibia anafakamia kwa sababu hivi vitu ni vigeni kwake. Red wine na uswahilini wapi na wapi bana. Basi anamwambia naomba niongeze, anagugumia kama vile anakunywa juisi ya embe. Asichojua ni kwamba this is soft drink. Basi anaingia huyu binti sasa ambaye anakwenda kwa jina la Irene, anakutana moja kwa moja uso kwa uso na Laura. Kila mtu anamshangaa mwenzie, anasema okay, sasa nimeanza kuelewa, huyu ni kama mimi, kwa hivyo ndo unataka kuniacha mimi kwa sababu una huyu, si ndio Kelvin? Laura anashangaa, hi, mimi badala tushangae muujiza wa Mungu jinsi ulivyo kama mimi, unashangaa unaleta tena story mpya, kwani kuna nini kinaendelea? Irene anaamua kujikataa na kusepa. Laura ana shauku na kumuelewa na kujua kwa nini wanafanana hivyo. Kevin anamtuliza, anamwambia tutaonana tu, tutaonana naye tena. Leo Kevin anamwambia hitaji lako kubwa ni nini? Laura anamwambia nilikuwa nahitaji sana kusoma. Anamuahidi, anafurahi baada ya kuahidiwa atapata malipo na sponsor kwa ajili ya masomo. Laura anamshukuru sana Kevin, anatamani hata kupiga magoti, lakini Kevin anamwambia take it easy. Leo amekuja mdingi ambaye anamiliki Irene. Anamwambia wewe, mimi napiga simu zangu unanipuuza, si ndio? Nakwambia usinizoee, usifikiri unaweza ukaja muda wowote ukataka kunipeleka peleka kwa rafiki zako mkaniuza na kunitumia mnavyotaka. Hiyo kitu ni mwisho leo, haitajirudia, futa kwenye haya mawazo. Mdingi anaondoka anasema tutaona na hapo ndani utatoka. Binti anaona wewe usinichanganye. Anawasha zake Azam 2 na kuendelea kuangalia kina Kobe Sikombolela. Basi binti anafika hapa akiwa amedress dress code ya shule, na mama anamkuta anamwambia, wewe unafanya nini? Si uliniambia kwamba huyu mtu alikuwa anafanya uchafu wa namna hiyo? Anamwambia no mama, sio huyu, wamefanana. Au samahani sana binti yangu, alinieleza kuhusiana na huo mkasa, lakini nashangaa. Sasa mama anamvuta anasema, kweli huyu hata nikimuona sura yake ni saint. Fanya manuva sasa, changamka mwanangu, usiwe mzembe mzembe, baba yako hajawahi kuniangusha. Mama, mbona unaharakisha mambo?
Huu mimi nimekutana naye, nataka nimsaidie kimasomo kwa sababu pia alinisaidia. Leo hii binti anapofika nyumbani kwa Irene, maana Kevin aliwaunganisha ili wafahamiane, anamgundua kuwa ana homa. Anachukua kitambaa na maji ili aweze kumkanda, lakini baadaye wanakaa pamoja, wanapiga stori na kula chakula. Wakati Irene anajiuliza kwamba labda pengine Kevin amepoteza mvuto kwangu, Laura anamwambia raha, asha, Kevin anakupenda sana kwa sababu muda wote hana amani kutokana na umbali wa yeye na wewe. Hata hivyo amenisaidia mimi kwenye masuala ya kishule, jambo ambalo namshukuru sana. Pia mimi natamani niwe sababu ya kuwaunganisha ninyi, kwa sababu sisi tumefanana, tunaweza tukatumia hii plani, wewe na Kevin mkawa pamoja, mama akajua kwamba yuko na mimi. Unaonaje kuhusiana na hii plani? Irene anasema kama kweli wewe umefunguka kwa moyo mmoja na mimi nina mapenzi ya kweli na Kevin, nakubaliana, lakini pia kama unampenda mimi naacha nafasi kwa sababu tayari wewe hata mama yake amekukubali. Leo Laura anafika na kumweleza Kevin kwamba kwa nini usimkubali alafu mkajifanya kama yeye ni mimi. Kevin anaifikiria hiyo wazo, anaona kwamba kama ina make sense hivi, na kwa kuwa Laura ana noma katika hili, yeye amelizika na masuala ya kusomeshwa, basi wanarudi, anampa mrejesho mzuri mwenzie, na leo Irene anaamua kwenda kwa Kevin na kujishusha ikiwezekana wayajenge. Wanapiga stori za hapa na pale, anamuomba msamaha, anasema usinihukumu kwa mapito yangu ya nyuma, kwa sababu mimi ni mpya, siwezi kuwa tena kama yule. Wanapatana na kukumbatiana, penzi lao lililokuwa limedumazwa linachipua tena kwa kupaliliwa na mbolea na kila kinachohitajika ili mmea kuweza kukua. Basi inakuwa ni furaha sana kwa upande wao, kwani kila mtu alimmisi mwenzie. Lakini ghafla inaonekana imepigwa risasi na kumkuta begani bwana Kevin. Anashtuka Irene na kusema bana, kutoka yule bwana amenitishia kuhusiana na kuniambia tutaona mwisho wangu, nimekuwa na wasiwasi sana. Lakini hata hivyo ni kweli walikuwa tayari wamepatana na wapo katika mapenzi. Leo hii mama anasikia kila kitu na kujua kumbe mmeniigizia. Mimi najua upo na Laura, kumbe upo na Irene. Yanakuwa yameharibika pale. Kevin anapaza sauti na kusema kwa nini unamtukana mwanamke wangu kama ni malaya, wakati hayo yalikuwa ni mapito ya nyuma. Basi Irene anajishusha na kumuomba sana msamaha mama. Pamoja wanashirikiana kumuomba msamaha mama. Mama anaguswa kwa sababu pia naye ana moyo, anaamua kukunjua moyo na kuwapa baraka watoto, na movie yetu inaishia hapo. Kwa matibabu ya bawasiri ni cheki hizo namba. Asanteni.